Hongera sana.
Ndio, asante sana.
Lakini ninavyoongea dokta bado na walakini kidogo na udokta wako. Hebu tufafanulie imekuwaje kuwaje, udokta wako ukoje?
Ah, bwana iko wazi. Mimi ndio daktari bingwa wa kusoma magazeti, TV pamoja na redio.
Historia ya shule labda, ama huo udokta umekujaje? Yani tunashangaa ghafla tu dokta, dokta, dokta.
Nadhani kubwa kilichoteta hapa ni namna ambavyo nimepata tuzo na sio kuhusu udokta. Unasumbuka kwani unateseka?
Kwa hiyo haujaenda shule ama hakuna kitu chochote cha historia ya shule na huo
Wewe kwani kuna namna kubwa? Press conference na noise kimataifa bwana. Imeishia hapa, mniache, mniache.
Tunadonoa na kudadis.
Yes, tunadonoa na kudadi Sam Sasali ndani ya Mwanza, kanda ziwa.
Yes, yuko kanda ya Ziwa.
Oho.
Wako kama 360 kule, na ukiwa unaangalia TV unawaona sasa hivi hapa. We mwenyeji Mwanza, hapa ni wapi?
Ndio. Hapa sio Mwaloni hapa.
Mwaloni, ndani ya Mwanza.
Mwaloni Mwanza.
Okay, ndio kuna oh, yeah, sawa sawa.
Okay. So no, wananika madagaa pale na ile maboti pale ile wana.
Ndio. Lakini wakati Cza, kabla hujatuambia kuhusu Vodacom, ili kufanya wateja wako wapende biashara yako, kwanza unahitaji kujua wanachokitaka, si ndio?
Vodacom eh?
Tunakubaliana hapo?
Ndio.
Anza kwa kutafuta wateja wako wanataka nini, kwa kuchunguza nini kipo sokoni na nini hakipo. Wakati wa kuchunguza kuhusu soko, unatakiwa kutafuta kujua juu ya mahitaji, matakwa, maslahi na idadi ya wateja wako. Ukijua wanachokitaka, utaweza kuwapa hicho wanachotaka, na hiyo ndio biashara. Na ni vizuri sana ukawepo pale Sky City Mall ambapo kuna space kwa ajili ya biashara na ofisi vile vile. Fika pale, survey njia ya kwenda chuo kikuu, uchague eneo. Unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0783 944 114. Narudia 0783 944 114.
Na hapo KP kwenye kujua unachokitaka wateja eh? Unajua ndo dhana ya anzia sokoni eh?
Yep. Ndio.
Ufanye utafiti. E bwana, Vodacom wanamleta Sam Sasali kwenye kudonoa na kudadis, ambapo Vodacom wanakuambia shangwe bado linaendelea. Fungua mwaka kibabe na bonus bomba kutoka mtandao Super. Kula bonus za MB, dakika na SMS kila ununuapo au kununuliwa kifurushi au unapotumia M-Pesa. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kununua kifurushi au tumia M-Pesa ufurahie bonus hizi. Shangwe alipoi na mwendo ni ule ule. Kutoka mtandao wako Super, yajayo yanafurahisha. Hiyo ndo Vodacom. Uko tayari?
Na taarifa kutoka Feza Schools inawatangazia mtihani wa kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2021 2022 kwa combination zifuatazo: kuna PCM, kuna PCB, kuna PGM, kuna EGM, HGE na HGL. Na udahili wa kwanza utafanyika tarehe 30 Januari, kesho kutwa ina maana 2021 saa 3 kamili asubuhi. Na udahili wa pili utafanyika tarehe 6 Februari 2021 saa 3 kamili asubuhi, na udahili wa tatu utafanyika tarehe 13 Februari 2021 saa 3 kamili asubuhi. Na fomu za kujiunga zinapatikana kama ifuatavyo: Feza Boys Secondary and High School, Dar es Salaam, namba ni 0712339235, au Feza Girls Secondary and High School, Dar es Salaam, namba ni 0712339234, na Feza Schools Zanzibar, namba ni 0777869414. Pia fomu zinapatikana Msimbazi Center, Dar es Salaam, room namba 41. Msimbazi Center kule namba 41 pale, na unaweza ukatembelea katika tovuti yao www.fezaschools.org.
Sawa.
Wote mnakaribishwa.
Sawa. Eh bwana, tunampata Sama au tunagonga wenyewe magazeti?
Yuko wapi?
Yuko wapi?
Satellite yake
Mwaloni hamna mtandao?
No, lakini pale simuoni na kwenye TV simuoni, maana yake ni kwamba
Kwenye chombo.
situkamua tu.
kasogea pembeni. Ngoja tu.
Si za kamua.
Cza anaweza akakamua.
Tupe headlines wakati tunamsubiri.
Anaweza akachukua huyo eh?
No time, yeah man.
Si ndio?
Changamoto yangu ni kwamba sije nikamuondoa kazini huyu jamaa.
Ambona yuko fresh, anasema yuko gado.
Yuko gado eh?
Sam Sasali basi piga. Si ndio?
Nambari gani?
Piga nao, unamwambia pige sasa hivi.
Manake Sam nikianza kukamua mimi wasije wakakuondoa kazini bwana. Manake kwanza naanza na English course. Naanzia kwenye udhaifu wako na kupigia huko kwanza.
Unapiga kwa Kiingereza pale.
Nakamata Daily News. The Guardian. Ziko hapa. Citizen yuko hapa. Huyu hapa.
Unahisi utamuondoa yule jamaa.
Namuondoa kazini.
Sawa, basi wakati Sama anapiga mimi nasoma message hapa. Huyu anasema furaha na upendo Utakuletea hela na mamlaka, lakini ukiwa na hela huna mamlaka, upendo ni anasema kwanza amani ya moyo ndio kila kitu. Hiyo ndio inaleta furaha na una perform vizuri katika shughuli zako na kupata mamlaka kutokana na upendo wako na kutokuwa na stress, na ndipo mkwanja unakuja. Rasilimali watu ndio mpango, lakini ukiwa na mkwanja huna watu ni bure kabisa. Ukiwa na watu ni rahisi kupata fedha za halali na ukweli na maarifa zaidi, full idea. Lakini ukiwa na mkwanja huna watu ni rahisi kupata watu feki bila maarifa, wafuata mkwanja aka chawa. No.
Sam, karibu.
Asante.
Za Mwanza.
Mwanza fresh, mambo vipi?
Fresh tu.
Habari za huko?
Tuko poa.
Kama jana
Basi si sauti ya Barbra hapo.
Barbra hayupo leo, yuko Fredwa.
Ndio maana nimekaribisha kibabe sana.
Hapo bendera chuma, mlingoti chuma, kila kitu chuma, chuma, chuma.
Kabisa.
Hadi upepo ya.
Ndio maana.
Mpaka upepo chuma.
Vipi ulikuwa umekuja ki romantic romantic?
Ulikuwa unategemea mahaba? Tafeli.
Bwana, niko Mwanza mjini, lakini sasa hivi tuko hapa Mwaloni,
Aha. Ndio.
sehemu ambapo dagaa huletwa kutoka visiwani. Visiwa mbalimbali vinavyozunguka mkoa wa Mwanza, huko Ukerewe, Shinyanga, wapi. Lakini tunamsikia dagaa wa Mwanza, tulikuwa kwenye soko ambapo wote huwa wanaletwa. Na hapa niko napozungumza, niko kwenye boti ya mtu ambaye ameleta mzigo naye kutokea kwenye moja ya kisiwa, na alikuwa tupigia mahesabu, na tumeongea na mfanyabiashara wa dagaa aliyoko hapa Mwanza, naye ametueleza namna ambavyo wanauza biashara zao, wanafanya biashara zao. Asubuhi asubuhi hapa wakati tunapiga letu story, ameleta mzigo saa 10, saa 2 amemaliza magunia yake 40, ameingia shilingi milioni 20,800,000. Kwa sasa anaweza kupumzika kusubiria biashara yake.
Samu, unapotaja kiwango kama hicho cha fedha na mfanyabiashara kama huyu ambaye katoka, umesema amefika saa 10.
Ndio
Wanalipana vipi fedha taslim?
wengi huko bado wanafanya biashara kwa pesa taslimu, kwa maana anaweza kawa anamtumia kwa simu ya mkononi au kwa mwingine anakuja na hela kabisa hapa hapa.
Okay.
Kwa hiyo wana namna yao wenyewe kwa ajili ya ulinzi. Kuna ndio maana hapa walinzi walikuwa hivi hapa eneo la Mwaloni hapa sehemu ya dagaa ni Suma JKT.
Hebu rudia, kaja.
Moja kati ya sababu tuliwauliza kwa sababu ya kuweka ulinzi, kwa sababu bado tunafanya kibiashara ile very local.
Sam. Kapataje? Sam, unanisikia?
Na msia
Kaja na gunia ngapi
jamaa kaja na gunia zake 40.
Ni kavu mbichi.
za dagaa?
Na gunia moja wao ufugaji wao unabeba kilo 80
Ni dagaa wakavu au wabichi?
wakavu,
Kauza kapata katengeneza kiasi gani?
na gunia moja linabeba kilo 80 na kilo moja anauza 6,500. Kwa hiyo tukipiga mahesabu ni kama milioni 28.
Atakuwa ndugu yangu huyu.
Na mlimuuliza wanachukua muda gani kupata gunia idadi kiwango hicho cha nani cha dagaa?
Siku masaa mengi, usiku moja miwili imekamilisha, kwa sababu pia wana nani wanachukua kutoka kwa wavuvi wengine wa kule wadogo wadogo.
Asambata. Sawa. Matatizo huanzia hapo unapotuambia usiku mmoja jamaa akakusanya huo mzigo wa hizo gunia hizo, alafu kenda katengeneza milioni ngapi, ndo hapo unapotaka kukurupuka uingie kwenye kilimo cha dagaa.
Mzigo wa 20 na kitu. Ukavue.
Bwana, kwa so yeye kutokea mara moja ilitokea mpaka tuone kujua watu huwa wanafanyaje, kwa sababu kuna mtu anavua, kuna mtu ambaye huwa ananunua, na kuna mtu anatoka hapa anaenda kuchukua mizigo kule kule kwa wavuvi wale wa kule, alafu yeye anakuja nao huku. Kwanza kama siku moja kiko amechukua kwa wavuvi 6 tofauti tofauti. Yeye mwenyewe avui, lakini ana wavuvi 6 ambao anahakikishia anawafanyia biashara, analetea hela, anafika hapa naye anaziuza, ameondoa mizigo.
Anyway, unajua ukiingia ndani unajiuliza maswali mengi sana kwa what is maisha ni nini, unajua? Kwa sababu una mzunguko huo wa fedha mtu ambao anaupata, unakuta huyu mtu akipata milioni 20 haendi kukaa na kuitumia. Anarudi tena, anarudi kwenye boti
Ndio.
Kununua mzigo.
yake, anaenda ananunua mzigo. Si ndio?
Ndio.
Anakuja tena, kwa unakuta masaa yake mengi ya maisha yanakuwa katika mzunguko huo.
Ndio.
Kwa taarifa yako sasa, maisha ni nidhamu na vile jinsi unavyoishi.
Lakini sasa unakuja kugundua mpaka ujana unaumaliza unahangaika tu.
Unataka nikijibu swali lako?
Jaribu.
Hebu uliza tena.
Maisha ni nini?
Maisha ni nyakati nzuri katikati ya safari ya maisha.
Ambazo ambapo unataka kuniambia maisha kama ni safari, ina maana mara moja moja stop atumbue lake yote.
Hapo sasa ndo naanza kuharibu. Nani kasema tumbue yote? Yaani babu, si kuna profit unatengeneza pale juu, mtaji unabaki pale. Yani pale pale. Kuna sehemu jipendelee.
Hii faida unaitumia
Kata tiketi ya pipa, njoo mjini, njoo da.
uache biashara lakini.
Babu, si kuna likizo, kuna weekend, kuna nini, unajipangia tu mambo yako.
Lazima uwe na nafasi ya kula bata babu.
Maisha ni nyakati nzuri katikati ya utafutaji.
Sam, twende kwenye magazeti.
Sasa ndio maana sema definition ya maisha yanatofautiana. Kama sio kwenye magazeti, kuna mwamba alikuwa anatembeza kwenye boti hapa, anakwambia ana mwezi mzima hajarudi home, yuko tu kwenye maji mwezi mzima. Ufikirie sasa nyumbani kule mke inakuwaje, watoto inakuwaje, lakini wanaelewa kwamba mwamba upo sasa hivi kwenye maji mwezi mzima.
Na hakijaeleweka. Na hakijaeleweka.
Yeah?
Na hakijaeleweka.
Wapi sasa
Huko mwezi mzima.
unakatika
Nasema hivi, huyo mwamba yuko bahari, yuko majini mwezi mzima na hakijaeleweka bado.
na kijaeleweka.
Kwa hiyo kikieleweka ndo anarudi. Kisipoeleweka miezi 6 7.
Sasa ukakaa sharubu nyumbani.
Hasa kule nyumbani kula nini?
Lakini Sam, napozungumzia kuhusu maisha, definition ya maisha kuwa nyakati nzuri, unajua ndio hiyo, hakuna kitu kizuri kama kujipongeza, eh? Hata kwa mafanikio madogo, hata kwa mafanikio madogo madogo.
Kujilipa kwanza.
Kwa hiyo kama hiyo umepigana hiyo mwezi, umepambana, ni kama wachimba madini, sio?
Ukipata.
Anakaa shimoni huko ana riski hivyo, lakini kidogo ukipata
Ndio.
Lakini
usitumbue ukamaliza.
sio watu wote wanapata, Cza.
Hakuna nyakati unapata.
Kwa kiwango,
Unaweza usipate kikubwa, lakini utapata kidogo kidogo.
yako mazingira ambayo unapata unalipa ulichotumia.
Sema ina sisi kazi yetu ya kurudi kila siku nyumbani ndio zinazotuponza.
Lakini nidhamu lazima iwepo. Kivi? Nidhamu lazima iwepo.
Sam, twende kwenye magazeti.
Gazeti mkononi mwangu na gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, maandishi makubwa kabisa pale ameandika Maalim afunguka tofauti ya uongozi wa Mwinyi pamoja na Shein, na kuna maneno madogo madogo pale anaeleza kwamba awatambua jinsi wanavyoongoza serikali ya umoja wa kitaifa, awatoa hofu wanachama wa ACT Wazalendo.
Okay.
Hilo gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza.
Okay.
Wananchi wazalendo, wanachama wa chama cha ACT Wazalendo labda walikuwa wamepata wasiwasi, ameondoa kwamba mambo yako vizuri na serikali inasonga. Ana maandishi pale anasema, ananukuliwa, anasema kwa siku 43 ambazo mimi nimeanza rasmi kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, nimeona wazi dhamira ya kweli ya Rais Mwinyi juu ya umoja wa serikali, juu ya uongozi wa serikali ya umoja wa kitaifa, kwani tunakaa pamoja, tunaongea pamoja, tunashauriana na tunaona yanayotekelezwa. Hiyo amenukuliwa akiwa anazungumza Maalim Seif, makamu wa kwanza wa rais kule visiwani Zanzibar. Lakini gazeti Mwananchi pia linaandika ukurasa wa kwanza huo huo, shule binafsi zapeleka kilio kwa Rais Magufuli. Stori iko ukurasa wa 4, lakini imetoka ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi. Lakini pia pana stori nyingine gazeti ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, hapo kidogo imenishangaza. Unajuaga pale airport kuna sehemu kwa ajili ya wageni wa kawaida na kuna sehemu kwa ajili ya VIP. Lakini sina hakika kama wanyama wanapitia kwenye mizigo ama kwa watu. Kuna habari inasema pasua kichwa, vinyonga 74 nao watoroshwa nchini wakamatwa Austria. Vinyonga 74 walikuwa wametoroshwa nchini, wamepelekwa nchi ya Austria ambapo walikuwepo. Sasa sijajua walipitia wapi, ni hivi karibuni au ni wa zamani pia, kwa sababu kurasa wa kwanza story unaweza ukaenda kununua gazeti ukurasa wa tatu ukapata stori nzima hiyo gazeti Mwananchi.
Sawa.
Lakini kuna baraza la maaskofu watoa waraka wa angalizo, serikali yatoa kauli. Stori iko ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi asubuhi ya leo hapo. Alafu gazeti Nipashe ukurasa wa kwanza kuna habari uhaba wa mafuta, shehena nyingine yaja bandarini Dar. Hii ni stori ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi Nipashe.
Kuna stori hiyo, lakini pia gazeti Nipashe kuna habari nyingine inasema operesheni watoroshaji wa mifugo yatangazwa, waziri apigilia misumari magari kukaguliwa na TBS. Lakini kuna habari picha inayoonyesha rais wa visiwani Zanzibar akiwa na mkuu wa majeshi.
Sam Sasali kapotea. Alikuwa anakaribia kumalizia au tumpokee tena? Ngoja tuone kama atapiga.
Mi nadhani wakati tunamsubiri, kuna taarifa tu nyingine hapa kutoka kule Mtwara KP, ambapo tunaambiwa kwamba mkoa wa Mtwara hivi sasa wapo kwenye kampeni nzito ya kuondoa mikorosho ya zamani na kupanda mipya.
Okay.
Hii yote ni katika kuongeza uzalishaji, na mwishoni mwa mwezi huu wa kwanza, kwa wale ambao watakuwa hawajafanya hivyo kwenye mashamba yao watakuwa wamekaidi agizo. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gerasius Byakanwa hapa anasisitiza zaidi juu ya hatua hiyo.
Kwa kipindi chote hakujafanya msisitizo wa kuongeza uzalishaji wa korosho. Kwa hiyo tumeanzisha kampeni yetu inaitwa Ondoa Mapoli Ongeza Uzalishaji. Tunachokitaka, tunataka mikorosho ya zamani iondolewe, tupande mikorosho mipya na ya kisasa. Tunataka kuondokana na mapoli shamba, mashamba yasafishwe. Tunataka tupande mikorosho mipya ili tushindane na watu wanaoanza kuzalisha korosho kwenye mikoa mingine. Na kwa mantiki hiyo, nimewaomba na kuwataka wana Mtwara wote, kila yeyote mwenye nguvu ya kufanya kazi lazima awe na shamba, haijalishi kuwa la mikorosho. Anaweza kulima mikorosho, ufuta, miogo, karanga, mikunde, mbaazi. Kuna sehemu kunalimwa na mpunga kwenye maeneo yenye skimu za umwagiliaji, na kwenye hilo ilifikapo mwisho wa Januari watu hawajajishughulisha na hivyo vitu, taanza kamata kamata. Tanzania inahitaji kujengwa na watu wanaochapa kazi, watu ambao wanataka kutoka kwenye uchumi wa kati wa chini kwenda kwenye uchumi wa juu, na tumeshafanya hamasa kwenye maeneo yote. Kwa hiyo kuanzia msimu huu wa kilimo, lakini kwa miaka mitatu mfululizo tutafanya hiyo kampeni, na mwisho wa siku tunataka kuondokana na nyumba za nyasi sehemu ambako zipo, kujenga nyumba za kisasa. Mtu wa korosho unaweza kudumu zaidi hata ya miaka 40 hata 50 kama unatunzwa vizuri. Tuna wakulima wengi wasiojua hata umri wa mikorosho yao. Yaani hapa nilipo nimeshatembelea wilaya 4 kati ya wilaya 5 na nimeshatembelea jumla ya tarafa 12. Tumekutana na wakulima vijijini, tumeeleza mkulima ajui mkorosho wake una umri gani, mkulima ajui mkorosho wake mmoja unamzalishia korosho kiasi gani, lakini mkulima ajui ni namna gani anaweza kubadilisha huo mkorosho akapata mkorosho mwingine mpya unaozaa vizuri zaidi na kumwongezea tija. Kwa hiyo tunatoa hiyo elimu kufanya transformation ya kujua kwamba wanaweza kuondoa mikorosho ya zamani wakapanda mipya, na ndani ya kipindi kifupi ikawa imeongezea tija, na ikiwaongezea tija inamuongezea kipato. Akipata kipato, priority elimu, second priority makazi bora. Mikorosho mipya inazaa ndani ya miaka 3, lakini ukifanyia pruning, yani kuna jinsi ya kukata shina la mkorosho ukauacha uchipue, sawa. Ukichipua ukafanya budding ambayo ni kupandikiza, ndani ya miezi 12 lile shina linazaa, linaanza kuvuna korosho. Sisi Mtwara tunapaswa kuendelea kuongoza uzalishaji wa korosho, na mapato yatokanayo na korosho yanapaswa kulenga kwenye elimu bora kwa wanafunzi wetu na makazi bora tunayoyatumia.
Okay, na tukielekea mkoa wa Pwani, ni moja kati ya mikoa ambayo ina vyama vya ushirika, ambapo dhumuni lake lilikuwa ni kuweza kusimamia shughuli zote za mauzo na kilimo cha zao la korosho, ambapo hivi karibuni kumekuwa na vyama kadhaa vya ushirika kujiondoa kwenye vyama hivyo kwa madai kuwa haviwatendei haki kama inavyotakiwa, kukiwa ni pamoja na swala zima la kuuza korosho zao, maana wanakosa masoko kwa madai kuwa korosho zao hazina ubora. PB imepiga hatua mpaka kwa Angela Nalimi, yeye ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Pwani, na hapa analitolea ufafanuzi kuhusiana na swala hilo.
Sisi kama ofisi hatujapata taarifa rasmi, japo kwenye kikao cha RCC kuna baadhi ya viongozi kutoka kwenye hizo wilaya, viongozi wa serikali walijaribu kulisemea hilo, lakini Kama mkoa kwa kweli tuliona kwamba hiki chama kikuu hakina shida, yani chama chochote cha ushirika hakinaga shida, ila shida ni watu wanaoongoza iko chama ama management. Kwa hivyo sisi tukaona kama ni busara kufanya reform kwenye kile chama, kuweka management mpya, kufanya uchaguzi. Na actually ukiangalia kwa sasa hivi tuko katika mchakato wa uchaguzi ambao sasa ukipata viongozi wazuri kutoka kule kwenye vyama vya msingi, kwa hiyo utapata viongozi wazuri kwenye chama kikuu. Kwa kweli tuna challenge kubwa sana ya viongozi kwenye hasa wa ushirika kwa mkoa wa Pwani. Sababu unakuta viongozi wengi ni wale wale, kwanza ni wazee, unakuta vijana wengi hawapendi kuwepo katika ushirika au hawana hamasa ya kuingia kwenye ushirika. Wengine wengi hawana elimu, wanashindwa kuviongeza vile vyama. Sasa unakuta chama ambacho kina deal na billions of money, wanaongoza watu wote ambao hata wengine darasa 7 hawajamaliza. Kwa hiyo ni challenge kubwa sana. Tunaenda kwenye chaguzi mwezi wa pili mwishoni tutafanya uchaguzi wa chama kikuu. Wale watu ambao wanahisi wanajua kuongoza chama cha ushirika wangechukua fomu ili tufanye reform. Yani kwa mfano tukipata uwakilishi kwamba tupate viongozi wawili kutoka Kibiti, tupate wawili kutoka Rufiji, tupate wawili kutoka Mkuranga, ambazo hizo ndo wilaya giant zenye uzalishaji. Alafu tukapata hata kama ni mmoja kutoka huku, tukaona sasa hawa tunaowapata kutoka kwenye hizi wilaya kama wawakilishi wanafanya nini? Kwa sababu unaweza ukaanzisha chama kingine lakini hali ikawa ile ile. Kwa sababu kwa mfano kushuka kwa bei za korosho kwa mkoa wa Pwani, ile ni mentality ambayo hata mkurugenzi wa bodi ya korosho alipata kusema kwamba ni mentality ambayo imejengeka kwa wanunuzi, kwamba wanahisi kwamba korosho ya mkoa wa Pwani haiko bora, kulingana na historia iliyopita huko nyuma, kwamba mnunuzi analipa hela, unakuta anataka korosho daraja la kwanza, akija kwenda kuzipima anakuta zile korosho hazijafika daraja la kwanza, yani haina ubora ule ambao aliuona kwenye catalog. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kishajengeka. Sasa ni jukumu la viongozi kuwaaminisha wanunuzi kwamba sisi pia tunazalisha korosho bora.